Mimi sipendi.
Ji, hebu jikaze mama. Jikaze.
Mapokei.
Halo.
Halo.
Mbona kama unalia vipi?
Mama yuko wapi?
Mama yupo, nini shida?
Na msiba.
Msiba?
Mwanangu. Mwanangu.
Somoe. Mwambie mama mjukuu wake Jasmine amefariki.
Jasmine?
Ndiyo. Alikuwa ndani amelala. Akaenda kumwangalia kwa ajili ya kumwandalia chakula, ndo akakuta tayari ameshafariki.
Basi sasa tunakuja.
Aya, sawa.
Nasemaje?
Jikaze sawa.
Sawa.
Wanakuja. Umeelewa? Pole.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Mwanangu. Mama. Mbona unalia sasa vipi?
Mama.
Kuna nini? Mbona unambii?
Jika toka kunipiga sana mama.
Naomba unieleze kuhusu msiba huu ulipotokea, ilikuwa kwaje?
Mama, mimi nashindwa hata kuelewa.
Ndio.
Nimeamka na mwanangu vizuri tu asubuhi. Nimempa uji kama kawaida. Nimemuogesha vizuri. Nimempakata amelala. Nilipomwona amelala, nikaenda kumlaza ndani. Mimi nikaenda kuchota maji. Hivi narudi naingia ndani.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Namkuta mwanangu amefariki mama. Tena yaani nashindwa hata kuelewa. Amekaa kama mtoto mama.
Basi nyamaza, nyamaza. Wewe na mzazi mwenzako hakuna matatizo yoyote?
Hapana mama, sina shida naye.
Mama, swali gani hilo unalomuuliza Daji?
Lazima nimuulize mama. Kwa maana hiyo unaniambia kwamba babake hawezi akafanya kitu kibaya?
Yule mzazi mwenzake hawezi kumfanyia kitu kama hicho.
Hapa kuna kitu kimetokea. Wale waliokuja sio watu wema. Kwa sababu mwenyewe anakwambia alimwacha ndani kalala. Baada ya kuja marafiki zake awasindikize na rudi ndani mtoto amekufa. Si ndio mwana?
Ndiyo mama.
Sasa mnakoenda mama siku, mnaanza kufikiria watu hamjapata uhakika.
Nangu kumbuka chakula tu alikuwa haleti kumletea mwanawe hali. Yeye atakosa kufanya hivyo?
Mama.
Mama.
Kwa nini lakini? Kumbuka tuko msibani. Wale ni marafiki zake huyu. Kila siku sio kwa, yani mnajuana.
Ndiyo.
Na ni marafiki zako kila siku mnakutana. Sasa mama, unavyomwambia kwamba sio marafiki wazuri, kwani kama mnakosea?
Mimi ikiwa ni mzazi bado nina wasiwasi na wale vijana. Huenda kuna kitu alichokileta. Huyu alijua ni watu wema, lakini kuna kitu alichokileta tu mpaka mtoto anakufa ghafla ndani. Angeumwa basi.
Mama, inatosha. Kumbuka kazika mtoto wake. Sio unavyozidi kujaza sumu haimaanishi, yani haileti kitu chochote.
Bana, ndio ishatokea bana.
Mwanangu nyamaza.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Dadi, wakati naenda kisimani, nimepita makaburi, nimekuta kaburi la mwanao limefukuliwa.
Be. Nini? Subiri kwanza. Una uhakika?
Dada, kweli nakuwa pia na uhakika, twende mkaone.
We Somoe, usije ukawa unaongea masiala wewe.
Dada, uniamini, uniamini mimi.
Twende. Twende. Nasema nini? Mwanangu jamani. Mwanangu. Mwili wa mwanangu umepelekwa wapi? Nasemeni.
Je, twende kwa babu. Kwa babu. Babu atatusaidia. Sawa.
Maumivu, maumivu,
Nachokwambia ni kwamba pale hospitalini kwako pale,
Ndio.
ikitokea mwanamama au mwanadada amejifungua mtoto kafa au kafia tumboni, nataka uniletee hiki kiganja au kichwa.
Kiganja. Dogo hilo.
Hata kama kuna msichana kaja kutoa mimba, na ataka uchafu wake ule, Na kazi nao
Hilo dogo mzee wangu.
fanya. Karibuni.
Asante. Shikamoo babu.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona hivyo?
Kuna tatizo.
Tatizo gani?
Kule makaburini, kaburi la mtoto wake Najii limefukuliwa.
Limefukuliwa?
Ndiyo.
Ndiyo babu.
Ngoja. Kaniletee dawa ile. Chenzo. Fanya mapema.
Sawa.
Karibuni. Kaeni. Ameliona nani?
Aliliona mdogo wangu alikuwa anaenda kuchota maji.
Wewe haukuwepo.
Sikuwepo. Ila alivyorudi nyumbani ametuelezea na tukaelekea kweli makaburini, tumelikuta limefukuliwa kweli.
Na wewe ulikwenda.
Ndio babu.
Mmekuta udongo uko nje.
Ndio babu.
Huyu naye mbona anachelewa? Ngoja naona kuna meseji hapa. Ah, mtandao. Sasa hebu twendeni nikaangalie. Sawa.
Kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Wapi kuliko fukuliwa?
Lakini babu, kipindi naenda kuchota maji, nilipofika hapa nimeona kaburi hapa limefukuliwa.
Acha mawazo ya kufikiria kitu kilishakwenda. Unamkosea Mungu. Marehemu ameshastiriwa. Nani wakuja kufanya ujinga wa kufukua? Mawazo unayomfikiria kila siku. Acha kumfikiria marehemu. Najua mlimpenda sana, lakini Mungu ndio aliyempenda zaidi. Acheni mawazo ya kufikiria maiti iliyokwenda.
Mimi nimeona kwa macho yangu kaburi limefukuliwa, na nikaenda nikawaita dada zangu, mkuja wameshuhudia.
Sisi tunaangalia wote hapa.
Ni kweli tumekuta limefukuliwa.
Hili sasa limefukuliwa. Wajukuu zangu, toka kuzaliwa kwangu mpaka umri huu sijawahi kusikia hayo mnayoyaongea. Kaburi likishazikwa, likifukiwa, halifukuliwi. Ni Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho wote tutafufuliwa, lakini sio kwa kufukua mwanadamu. Acheni, huyu ameshakwenda. Tunajua na sisi tuko nyuma. Kikubwa ni kumwombea dua ili akapumzike kwa amani na mwanga wa milele umwangazie. Sawa Samoya? Sawa mjukuu wangu, twendeni hapa kuko vizuri.
Kwa dua. Utakapolia unamuongezea mzigo wa dhambi.
Kwani babu, mtoto mdogo anakuwa na dhambi?
Nyinyi ndio mtakafanya yeye awe na dhambi kwa sababu ya kulia kwenu badala ya maombi. Sisi tulikuja kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Miti yenyewe inaoza, inakuwa udongo. Sisi na udongo ni pacha.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako,